Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV? Mimi kwa majina wananiita Joakim Mushi, Kapteni Mushi, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Na leo hii nikukaribishe kwenye kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha mitaa yetu. Na leo hii ama kubwa zaidi, leo hii tumemtembelea ndugu yetu kwa majina tutamfahamu, lakini jina maarufu wanamuita Mbavu. Tutajua elimu yake ama hustling zake ni kitu gani ambacho kimemsukuma hadi leo hii kuwa na gereji yake, na leo hii kuwa na vijana wake wa kazi, kwa maana mitaa imebeba mengi. Usione mtu tu kafanikiwa, huwezi jua nyuma ni kitu gani ama ni vitu gani alivyopitia. Mimi nisikuchoshe, lakini mitaa imebeba mengi. Narudia tena, mitaa imebeba mengi. Tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana kwenye mitaa yetu. Ebana, mtazamaji wetu wa FGA TV, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, leo hii tumemtembelea ndugu yetu, atajitambulisha kwa majina, lakini jina maarufu wanamuita Mbavu. Tutajua majina yake yote halisi, yeye ni nani. Na kubwa zaidi, tumevutiwa na kitu ambacho anakifanya. Vijana wengi wamekuwa ni wepesi kukata tamaa. Mtu ukipata shida kidogo unakata tamaa. Bigi, mambo vipi?
Safi, habari.
Kama kaa.
Shwari.
Kwa majina wanakuita nani? Kwa maana tumekuzoea mtaani Mbavu, wengine Bigi. Sasa jina lako halisi unaitwa nani?
Naitwa Rajabu.
Rajabu nani?
Rajabu Masumbuko Marembeka.
Okay, Rajabu Masumbuko, wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi natokea Kigoma.
Mwakei.
Ila mimi Manyema.
Wewe ni Manyema.
Pure.
Okay. Kiufupi historia yako, labda umesoma shule ya msingi ama umemaliza sekondari au umefika chuo, imekuwaje kuwaje? Mtupe kiufupi tu historia yako.
Chuo sikufika. Wala nimeishia, elimu yangu ni ya chini sana sababu usema kama nifika hadi chuo eti nimemaliza eti imefika mpaka elimu ya juu, hapana. Na kilichonifanya mpaka nikaamua kuishia katikati sababu kutokana uhalisia, utandawazi wa maisha. Nikaamua bora nijikite kitu ambacho fani ambayo itanifanya mimi niishi kila eneo, kila sehemu, nchi ya aina yoyote, maeneo yote.
Mara ya kwanza wakati unajiingiza kwenye hizi shughuli ilikuwaje na ilikuwa ni mwaka gani?
Shughuli mimi nimeanza kujiingiza 2007. Nimeanza kufanya kazi kwa mtu, kujifunza masimango, eka eka, zipatikana zote zipo. Sababu katika utafutaji ni kama unapanda mlima. Kuna kushuka, kuna kusimangwa, kuna kutukanwa, kupigwa, vyote. Vyote nibidi nichukua kama hii hapa, kwa sababu niliamua kusema acha nikajifunze kwa sababu ugali wa bure bado upo.
Acha nikajifunze kwa sababu ugali wa bure upo. Hapo inamaanisha bado ulikuwa chini ya wazazi.
Ndio nilikuwa bado niko chini ya wazazi. Nikasema acha ugali wa bure bado upo, ukija kukata nisije kaanza kulaumu.
Okay, tukiachana na hayo makuzi yako, ilikuwaje mara yako ya kwanza sasa unaingia moja kwa moja kwamba sasa mimi nataka niwe mechanics? Yaani moyo wako wote ni kwamba naacha kwa sababu shughuli zipo nyingi. Sijui kuna mfundi kujenga, sijui kuna nini. Ilikuwaje ni mara ya kwanza umesema sasa mimi mechanics ndio itanitoa kwenye maisha?
Sababu kilichonifanya mimi nikaingia kusema itanitoa, nilikuwa unajua kuna mtu huwa lazima amfuatilie mtu kama role model wake ni mtu gani. Sababu nilikuwa nakaa na watu ambao ni watu wakubwa, ni mabraza na waheshimu. Ilikuwa hata kipindi hicho kilifanya mpaka niingie hasa, ilikuwa kama kipindi cha likizo. Ulikuwa huwezi kutoka kwenda mikoa watu wengine kwenda kukaa. Lazima ujikita, ngoja nikae pale nijifunze funze hivyo, nipotishe tu likizo ikiisha nirudi shule. Lakini dakika ya mwisho nikawa naenda naenda nikasema hivi kwani tunatafuta tunasoma tufanye nini? Tupate hela. Kama tupate hela, si tunatakiwa tufanye kazi. Ibidi nipambane. Nikasema ilifikia stage mpaka dakika ya mwisho mzazi ananiambia, shule vipi urudi? Nilikataa. Nikamwambia hiyo hela achana nayo. Biashara hiyo ni ngumu kwangu kwa sababu napoelekea elimu nitaanza kuwa nao tamu nao sana, afu utakuwa kunaendeleza itakuwa ni ngumu. Na actually nilianza kuingia kwenye kazi hii hapa mpaka dakika ya mwisho mzazi kwanza nilianza kufanya kazi, dakika ya mwisho mzazi nikaanza kumchukia. Mara ya kwanza kabla sijaanza kuwa na utamu wa kazi. Nikamwambia mzazi, mbona unanipeleka kwenye kazi za majiko? Za mavima vima ya nini? Nilikuwa nasema nikisoma nitakuja kuwa mtu fulani. Kumbe haipo hivyo. Alafu usitoshe sisi ambaye hata kama elimu yetu imekuwa ya chini, sisi tunaweza tukatumikisha hata ambao waliosoma.
Ilikuwaje sasa jamii ama wale vijana ambao ulikuwa nao lika moja, kwa maana wao walikuwa wanaenda shule, wewe unaenda gereji, haikutokea utofauti, watu baadhi ya marafiki zako wakakutenga?
Waliniambia hawezi kufanya kazi ya kimaskini. Ile kazi ya kimaskini hawezi kufanya kwa sababu wanaonekana kama gereji ni watu ambao hawajasoma. Na maskini kama akimbilie gereji, mtu shule imemshinda akimbilie gereji. Lakini actually leo wale ambao wanasema hawezi kufanya kazi ya kimaskini, msaada huko kwetu. Sasa lakini hauwezi ukajikuta ukamwadhibu kwa sababu ya kauli zake, sababu alikuwa hajui safari ikoje mbeleni. Sababu ukubwa wa safari au uzito wa safari alikuwa hujui. Angekuwa anajua asingeongea maneno hayo. Sababu alikuwa ina maana yeye kwa maana yake alikuwa anaweza akapata kila aina ya kitu kwao. Anaona kama maisha yote yapo. Kumbe usitegemee hela za familia.
Siku zote kwenye maisha kuna faida na hasara. Tukianza kwenye faida, tupe faida ambazo umezipata kupitia gereji.
Gereji. Kwanza faida kubwa, utajiri wangu mmoja kwenye jina. Watu. Sio pesa, watu ndo faida kubwa nilopata. Kuheshimika, kujuana na watu mbalimbali, wakubwa hasa. Ndio maana unakuta hata kazi gereji yangu natengeneza gari ambazo zilikuwa hali ya chini sana. Lakini endapo si na wakati nafanya kazi zote. Lakini kutokana mtu akileta gari kama pale unafanya kazi kubwa, gari za samani, hapana, mnafanya kila aina ya kazi. Sababu nimeanzia kwenye kazi ya chini. Na ndio maana mtu anakaa, mbona Mbavu atengeneze daladala? Sitengeneze daladala kwa sababu boss nitamwambia tufanye kitu fulani atanikatalia. Nakwambia boss, wale hii gari ambayo tuichune baki bati, hutoweza, utakimbia.
Kwenye hiyo faida, ni kazi ipi ambayo ilikupa jina? Yaani unaamini kwamba hii kazi mimi ndio imenitambulisha mjini. Kazi ipi ilikuwa?
Panel beating.
Ilikuwaje?
Hiyo gari ya, yani kazi yangu ya kwanza ambayo mimi nimeanza kuja kufanya kazi zangu niko Magomeni, Bionyi Autowork. Nikatoka hapo katika eka katika utafutaji, kuna wale watu wanaanza kuchonganisha na tajiri hivyo. Bionyi babu yangu. Ana gereji kubwa tu, lakini watu katika eka zake sababu ni mjukuu nini, ugomvi nini, matukano, ikabidi nitoke. Na jina likaanza kutokea niko Temeke Kwadu Mikoma, Mwembe Yanga pale. Pale palikuwa kuna makeksi ilikuwa imeshindiwa, wale mafundi walikuwa wameshachemka, lakini kama ile gari mnarudisha. Mabati yanayoongea unakata kivyovyote. Nilifanya kazi siku tatu tu. Na mimi katika uhalisia wangu kana kiingia gereji hata kwa mafundi 20. Kama nimeenda kuomba kazi eneo hili nifanye kazi pale, hata mkiwa 20 mimi siogopi. Tutembee kwa kazi sababu najimudu. Na najiamini na najikubali. Kwa sababu kazi kuna ufundi na talent. Mimi nina talent, mimi sio fundi, mimi ni talent yangu nilikuwa nayo.
Okay. Unaweza ukakumbuka labda kiasi kikubwa cha mara ya kwanza kukishika kupitia kazi yako ya gereji, kiasi kikubwa cha kwanza kukishika
Nilishika mara ya kwanza nilipata gari moja ilikuwa Aria, nilinyosha ilikuwa Kwezi, ilikuwa Magomeni, ilikuwa kama nilipewa kama 700,000 ile gari nilipatana naye. Advance alinipa kama 400,000.
ilikuwa mwaka gani?
Ile ilikuwa 2012. Ile gari nilivyonyosha ile gari, ile hela nilichukua nilisambaza kitandani, sikuamini kama ni. Lakini dakika mwisho ile kile kipande, yani ile pasi nilipewa na fundi wangu. Anaitwa Baba Twaha, anaitwa fundi Mchina. Na ndo actually huwa lazima ni respect. Unajua mtu ukiwa kama mtu ni fundi wako unaye, ule kama mzazi wako, sababu ndo anakupa mwongozo wa maisha baadaye. Usipomheshimu anaweza akakuacha ukaendelea tu kufanya kazi. Sababu mimi nilifika stage mpaka kwa Bionyi nilikuwa niweka kitu kidogo tu kumdharau fundi. Fundi aliniacha. Mimi nilipewa Mark 2. Nilipata ajali kidogo tu. Nilinyosha mwezi mzima boneti. Na sijawa fundi. Nishajiona nagusagusa nikajua nishakuwa fundi, lakini bado sijawa fundi. Nilisemwa nje, nililia machozi, wakaniambia hata machozi ya damu ukilia tunakusaidia. Ndio maana kwa Bionyi ukiingia unakuta kuna ubao umeandikwa fanya kazi kama mtumwa, ishi kama mfalme. Lakini ile pale sio eti ya kama anatukomesha, anatufundisha. Yani kubali, pambana, achia moyo wako kufanya kazi.
Bigi hela yake ya kwanza kuishika yeye aliitandaza kitandani. Sijui ni kwa nini. Hilo tunamwachia yeye. Hapo tumeongelea upande wa faida. Tukija sasa kwenye upande wa hasara, ni hasara zipi ambazo Bigi zimekupata ama umezipitia kwenye kazi yako ya garage?
Sana nimepata nyingi sababu unakutana, unaweza ukawa ukutana kwa na vijana ukawa naye lakini makuzi tofauti. Anza kaeka kitu akapoteza. Actually sina mimi kwangu udokozi hakuna. Maudokozi ndio kwangu hamna, sababu ninapokuwa na udokozi ni ngumu, ni bora niwe na watu wachache nipate kuamudu kuwapa hela, sio na udokozi. Lakini watu wanaweka kitu kadondosha au kaka funguo mtu kapoteza, funguo utazingiza mobilizer, unataka ukamobilize. Kwa dogo ashapoteza funguo hata wale, yani kama ashapoteza funguo, ambaye ampigia mamake, mama tuuze TV, nikamwambia hapana. Nikamwambia kupambana swala nikalimaliza. Kuna mwingine naye hivyo hivyo akapewa sijui alipewa sijui ni taarifa ya msiba, yuko na gari akajikuta ameingia kwenye ukuta. Mimi nikabidi nikasema ina shida, nikanunua vitu. Hivyo vipo. Vipo. Kuna watu mpaka wanapigisha shoti za gari, anataka kugeuza betri. Akigeuza betri kama mtu angeuza betri ya V8 na ina mabeti mawili, akigeuza shoti, hata kama control box au akachoma vitu.
Hapo hapo. Ni hasara ipi ambayo ilikuja ama uliipata kubwa ama kijana aliisababisha mpaka mwenyewe ukasema da, huyu isingekuwa ni kwamba ni kazi tungefikishana mbali? Ni hasara ipi ambayo unaikumbuka Bigi?
Nakumbuka wewe niko depo, niko Dar es Salaam depo kule. Nilikuwa na dogo moja kwa nyosha Noah. Kioo kimekuja, sasa sijui alikuwa unajua uhuni usalama naomba nilikuwa mfundisha. Alichukua kile kioo akawa ni kizima, akawa anakishika, alikushika hivi, alikishika kwa hivi. Sasa ukishika hivi lazima kibeni kipasuke, alafu kioo yenyewe ndio ndio kununuliwa. Niliumia.
Ilikuwaje? Kidogo kwa mtazamaji wetu wa FGA TV apate ile picha ni kwamba ulikuwa una hisia gani, ulikuwa unafikiria nini kichwani kwa wakati ule?
Wakati ule pale nikafikiria nikasema laiti kama ingekuwa kama sio kazi, huyu angenilipa kivyovyote. Lakini niliamua kusema huyu hajui kinachotaka hichi kioo kinauzwa bei gani na hajui kinatumia shilingi ngapi. Nikabidi kaachana, ila nilichomfundisha nikampa kama likizo kama ya wiki. Nikamwambia wiki, ukija ile wiki haijaisha utakula mwezi. Alikaa wiki.
Ibana, kila kitu kina faida na kila kitu kina hasara. Nadhani Mbavu ameshakwambia, yani sio rahisi. Hapa unapomuona kuna vitu vingi kapitia, vibaya, vizuri, lakini maisha yanabidi yaendelee. Mbavu, ushauri wako ni upi kwa vijana wa sasa? Kwa maana wengi tumeona hatutaki kazi, ama tukienda gereji wiki tu tunarudi tunaanza kulalamika, oh, mimi kazi ngumu, hakuna hela. Unawaambia nini vijana wa sasa? Maisha ni magumu. Wewe kwako unawaambia nini?
Kwa mimi kwa uhalisia, kwa sababu uweze ukasema eti maisha ni magumu wakati utakufanya kazi. Baba wa pesa ni nani?
Kazi.
Kazi. Mtoto wa pesa?
Kazi.
Hapana, sio kazi. Yaani matumizi.
Matumizi. Hem, rudie usemi wako. Unasema
Baba wa pesa ni nani?
kazi,
Kazi. Na mtoto wa pesa?
matumizi,
Matumizi. Na mjukuu wa matumizi?
hasara.
Hapana, sio hasara. Yaani urelax, ufurahie maisha yenyewe unachokifanya. Lakini kama isipokuwa hivyo ni changamoto. Ndio maana nakwambia money speak louder. Pesa inaongea sauti kubwa.
Sahihi.
Yaani lazima, yaani kwa louder.
Man speak. Narudia na mimi, man speak louder.
Na ndio maana huwa nakaa mtu anasema mtu fulani anavimba, avimbi. Misoto aliyopitia ni mingi sana. Sijui umeelewa? Kwa sababu unakuta mtu huwezi kumsema mtu juu story yake ya maisha. Sijui umeelewa? Yaani kwa uhalisia ninavyokaa nikawashauri tuache uhuni au usalamavi au upo katika maisha ya sasa hivi. Cha msingi ili mtu ili usaminiwe, mtu akikubeba usiingie na visu na kwenye mbeleko, utachana mbeleko. Ukishikwa jishikilie. Na cha msingi ukiona huna kazi, wewe tafuta tu kazi, sababu unatakiwa uwe baadaye uwe na familia. Alafu tegemezi inapokuja, mzazi anakuzaa ili umsaidie. So mzazi anakuzaa afu huyo kwake uwe mzigo, ni uongo. Maisha yanakuwa ni magumu. Ndio tutakuwa tunaishia kufanya uhuni utakuwepo.
Sasa kwa kumalizia, maana wakati ni ukuta. Kwa mtu ambaye hakufahamu na anatamani kufika hapa kwa Mbavu Gereji, anakupata vipi? Labda kama una mitandao ya kijamii, una nini?
Natumia sana TikTok. TikTok naitwa Mbavu Auto Fitting.
Okay, kwa namba ya simu
Namba ya simu ni 0688 712 466.
na nyingine au ndo nayo moja?
Zipo nyingi, kuna
Zitaje zote kwa sababu ndio fursa yenyewe.
nyingine ni 0714 790072. Alafu kuna nyingine 0752 130 778. Napatikana maili 2.
Ebana, hayo ndo mawasiliano ya Mbavu ambayo amekufahamisha yeye mwenyewe. Tutafutane, tupeane madili. Kama gari lako ni bovu, kama yani chochote kile ambacho kinahusiana na chuma, wewe mletee Bigi, anafanyaje?
Tuna upgrade gari.
Ni hayo, mitaa imebeba mengi, mitaa ina vitu vingi. Mimi wananiita Joakim Mushi, Kapteni Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nilikuwa mitaa ya maili 2, tunapiga story na Mbavu. Nadhani kiufupi umeijua historia yake. Hiyo ni kiufupi, lakini maisha bila kukaza hatutoboi. Mimi sina mengi, lakini mitaa ina mengi. Ni hayo tu.